Nikishamaliza mikutano yangu ya leo hapa wilayani kwenu Serengeti, kesho nakwenda Ngorongoro. Kuna shida kubwa sana Ngorongoro. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wanahamishwa kwa nguvu. Watu zaidi ya 120,000 wanatakiwa waondolewe, waondoke kwa nguvu kwenye ardhi zao, kwenye ardhi ya baba zao na babu zao, kwenye ardhi yao ya miaka yote, waondolewe wapelekwe Handeni. Wao sio watu wa Handeni, hawajazaliwa Handeni. Handeni sio kwa babu zao, hakuna makaburi yao Handeni, na hawataki kwenda Handeni. Sasa mama huyo anayesema tumuite mama, mama anataka awaondoe Wamasai Ngorongoro ili ikabidhi kwa Waarabu, akabidhi na kwa wazungu wajenge mahoteli. Wamasai na ng'ombe zao, Wamasai na mifugo yao. Wazungu wanaokuja kuona wanyama hawataki kuona Wamasai na mifugo yao. Ndio sababu pekee wanaondolewa. Wanaondolewa ili ardhi zao zichukuliwe wapewe wageni. Wamasai wamekataa, na mimi nawaunga mkono, na sisi tunawaunga mkono. Sasa niliomba baada ya kumaliza mikutano ya leo kwenu Serengeti, kesho na kesho kutwa nikawaunge mkono kwa vitendo huko wanakoambiwa waondoke. Na watu wetu, viongozi wetu wa chama wa wilaya ya Ngorongoro waliandika barua ya kutoa taarifa polisi kama inavyotakiwa na sheria za nchi hii. Sasa nasikia polisi wamejibu barua yetu jana wakisema kwamba kwa sababu za kiusalama mikutano hiyo isitishwe hadi muda mwingine mwafaka kwa sababu za kiusalama. Hawajaeleza kuna tishio gani la usalama Ngorongoro. Mimi na Watanzania wanajua sababu za kiusalama wanazozisema ni kwamba hawataki Watanzania na dunia ifahamu matendo maovu wanayowafanyia wananchi wa Ngorongoro. Wanataka wawamalize wananchi wa Ngorongoro kimya kimya, watu wanyongwe kimya kimya, wapelekwe Handeni huko kimya kimya. Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Serikali ya nchi yetu, ili jambo la Ngorongoro limekuwa kubwa sana kimataifa, na hii wiki kadhaa ambazo zimepita, serikali imekuwa inajadiliana na bunge la Ulaya. Wabunge wa Ulaya wanataka kutuma ujumbe kuja kuona kinaendelea kitu gani Ngorongoro. Hizi kelele ni za nini? Serikali ilishakubali waje wajionee wenyewe kinachoendelea. Juzi kuachia jana walikuwa waanze safari ya kuja Ngorongoro. Juzi kuachia jana serikali ikawaambia kwamba hawawezi kuja tena, haitawaruhusu waje tena. Sababu ni ile ile ambayo hawataki nikafanye mkutano kesho na kesho kutwa. Hawataki dunia ifahamu uovu wao wanaofanya Ngorongoro. Sasa ndugu zangu Waisenye, Ngorongoro sio gereza na Wamasai sio wafungwa wa gereza hilo. Wananchi wa Ngorongoro ni raia huru wa Tanzania, wana mbunge pia na wana madiwani.
Asante. Ni Watanzania kama wewe na mimi, wana haki kama wewe na mimi. Kama inawezekana kufanya mkutano wa hadhara Isenye, inawezekana kufanya mkutano kesho na kesho kutwa Ngorongoro. Kwa hiyo naomba nitumie mkutano huu wa Isenye kutoa taarifa kwa yeyote mwenye masikio ya kusikia asikie. Kesho Ngorongoro kwa lengo la kufanya mikutano ya hadhara kama tulivyoitolea taarifa kwa OCD. Tutafanya mikutano au watengeneze mahabusu ya kuniwe. Mnanielewa? Mnanisikia wakubwa huko? Mtafanya mikutano kama tulivyosema au muandae mahabusu inayonitosha? Hilo la pili nilitaka niliseme hapa ili tuwekane sawa, usiwe na mtu mwenye shaka ataenda au hataenda. Nitaenda. Atafanya mikutano au hatafanya? Nitafanya. Nisipofanya inabidi mnifunge. Sawa? Sasa turudi ya Isenye.